Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sadiqil amin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Albabu alkhamis, babu al-imanu ma huwa wa bayanu khisalihi. Mlango kuhusu imani. Ni nini imani? Imani ni nini? Wa bayanu khisalihi, na kubainisha miongoni mwa sifa za imani. An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna unasan min Abd al-Qais qadimu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqalu ya Nabi Allah inna hayyun min Rabi'ata. Abdullah Abu Sa'id al-Khudri anapokea hadithi hii, anasema kwa hakika unasan, kuna watu min Abdul Qais, kutoka kwa ukoo wa Abdul Qais, kadimu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, walikuja kwa mtume rehma na amani ziwe juu yake. Faqalu, wakasema, ya Nabii Allah, ewe mtume wa Allah, inna hayyun, na sisi ni kabila, min Rabia, kutoka katika ukoo wa Rabia, wa bainana wa bainaka kufaru Mudhar, na kati yetu na kati yako kuna makafiri wa Mudhar ambao wanapatikana kati yetu. Kwa hivyo hatuwezi kutoka makwetu tukafika hapo kwa mtume kwako wewe mpaka tupite kwa hilo kabila. Wala naqdiru alaika, na kwa hivyo hatuwezi kukufikia illa fi ashhuril hurumi, isipokuwa katika miezi mitukufu. Na sababu ya kuwa hatuwezi kufikia ni kwa sababu ya kuwa tuna hofia kabila hilo laweza kutudhuru. Ama katika miezi mitukufu ndio tunaweza kufika, kwa sababu ya kuwa sasa Waarabu wengi walikuwa wakitukuza miezi hizo, na kwa hivyo katika hizo miezi walikuwa hawapigani wala hawafanyi mashambulizi kuwafanyia watu wengine. Sasa ndio mwezi ambao wanasema kuwa walikuwa wanaweza wakaja wakijua kuwa angalau wataachwa salama wasipate madhara kutoka kwa hilo kabila. Sasa wakasema famurna bi amrin namuru bihi man waraana, kwa tuamrishe kwa amri ambayo tutawaamrisha na kuwafikishia amri hiyo waliobakia nyuma yetu, ani ambao hawakuandamana na sisi katika msafara huu. Wanadkhulu bihi aljannata, na pia utuamrishe amri ambayo tukiitekeleza tutakuwa ni wenye kuingia peponi kwa ajili ya kufanyia kazi amri hiyo. Idha nahnu akhadhna bihi, kwa sisi tutakuwa ni wenye kushikamana na hiyo amri. Na hadithi hii ikiwa hatujasahau tulisoma pale mwanzo, kwa inarejelewa mara pili, na kuna baadhi ya nyongeza kiasi fulani, lakini ni ile ile kuanzia mwanzo hapa tunaposoma. Sasa walipomuuliza mtume hivyo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sasa kuwajibu, amurukum bi arba'in, na waamrisheni amri nne, wanhakum an arba'in, na pia nitawakatazeni mambo manne. Akaanza mtume akamwambia, ubudullaha, mwabuduni Allah, wala tushriku bihi shay'a, wala msimshirikishe ye na chochote. Kwa hivyo ubudullaha, abuduni Allah.
Na maana ibada ni kumpwekesha Allah. Maana ibada ni kuwa mpwekesheni Allah katika ibada yake na wala msimshirikishe yeye na chochote. Waqimu salata, nasimamisheni swala. Wa atu zakata, na toeni zaka. Wasumu ramadhana, nafungeni mwezi wa Ramadhani. Wa atu al-khumsa min al-ghanaim, na peaneni fungu la tano katika ghanima. Wa nahakum an arba'in, na nakatazeni mambo manne. Ani dubai, kuhusu duba. Na tulisema duba maana yake nini? Ni malenge. Wal hantami, na hantam pia. Na tukasema ni aina fulani ya chombo ambacho hutengenezwa na udongo, na walikuwa wakiweka ndani pombe. Walmuzaffati, na pia akakataza kuhusu chombo hichi ambacho ni almuzaffat, chombo fulani ambacho huwa wanakitengeneza kisha ndani wanapaka lami kiasi cha kuwa kuweka ndani kinywaji kinachachuka haraka na kinakuwa ni ulevi. Wanaqir, na pia Mtume akakataza kutumia naqir. Na naqir pia ni chombo ambacho hutengenezwa kutokamana na mti, wanachimba ndani ya mti, yani wanakata kama gogo hivi, kisha wanachimba ndani mpaka ndani yake kunakuwa kuna nafasi, ani shimo ambalo wanaweza kuweka ndani chakula ama kinywaji. Na wengine wanasema kuwa ni nitaje gogo la nini, la mtende, ambalo ndio lilikuwa kifanya hivyo. Kwa jumla akakataza wasitumie hivyo vyombo aina nne. Wakitaka kuweka kinywaji chao wasikiweke katika vyombo hivyo. Qalu, hao masahaba wakasema, ya nabii Allah, ewe mtume wa Allah, ma ilmuka bin naqiri, ni ipi elimu yako kuhusu hiki chombo cha naqir? Qala, akasema mtume, bala, kwa nini nakijua, kwa sababu nikakatazeni msikitumie. Jid'un, ni gogo la mti, tanqurunahu, huwa mnachimba ndani yake, fatakdhifuna fihi, kisha mnatupa ndani yake, minal qut'ai, zile tende. Qut'ai ni aina fulani za tende ndogo ndogo hizi. Qala Said, anasema Said, au qala, ama alitumia maneno akasema minatamri, yani mnatupa ndani ama mnaweka ndani tende. Thumma, kisha tasubuna fihi minal ma, mna mwagia maji hizo tende. Kwa hiyo inakuwa ni kama nini sasa, yale maji yanachanganyika na zile tende, yanatengeneza kitu kama juice hivi. Hata idha sakana ghalayanuhu sharibtumuhu, mpaka yale maji yanapokuwa sasa yamefura mpaka yametulia, kule kutokata kwake, mnafanyaje? Mnakunywa yale maji, na mkinywa, na maana kwa sasa mnalewa, kwa sababu yameshageuka, yamekuwa sana ulevi. Hata inna ahadakum, sasa mkishakunywa hayo maji kwa kuwa mmelewa, mpaka inafikia kiwango cha kuwa hakika mmoja wenyu, au inna ahadahum, ama hakika mmoja wao, la yadribu ibna ammihi bisayfi, anaweza kampiga mtoto wa ami yake kwa upanga, sababu ya kuwa sasa ni ulevi unamfanya afanye hivyo. Qala, anasema mpokezi wa hadithi, wa fil qaumi, na katika kikundi hicho cha watu, rajulun, kulikuwemo mwanamume fulani, asabatuhu, aliyepatwa jirahatun kadhalika, na jeraha kwa hivyo, ani katika hali hiyo ya kuwa wamelewa wakaanza kupigana, basi akajeruhiwa. Qala, anasema wa kuntu akhbauha, na nilikuwa nikificha hilo jeraha, hayaan, kwa ajili ya kuona haya, min rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, Ani mtume asione hilo jeraha ambalo ninalo. Faqultu, nikasema. Sasa huyo mwanamume akasema kumwambia mtume, fafima nashrabu ya Rasulullah, sasa ikiwa umetukataza vyombo hivi vyote ya kuwa tusiweke ndani vinywaji vyetu, sasa tutaweka vinywaji kwa chombo kipi ndio tutumie kunywa hicho kinywaji baadaye tukitaka? Qala, mtume akasema, fi asqiyatil adami, ekeni vinywaji vyenyu kwenye vyombo vya ngozi, kwenye vyombo vilivyotengenezwa kwa ngozi. Na ni ngozi ambayo baada ya kuchinjwa akachunwa yule mnyama, ngozi yake ikatolewa, kisha ile ngozi inafanyiwa aina fulani ya usafi ambao ni dibagh, kisha baadaye sasa ndio ile ngozi inatengenezwa kwa aina fulani ya ufundi mpaka inakuja inakuwa nini, ni kama chombo ambacho unaweza kuweka ndani maji na akabebeka yale maji. Sasa Mtume akwambia hicho ndio chombo ambacho atakiwa mkitumie. Allati yulathu ala afwahiha, ani chombo kilichotengenezwa na ngozi ambacho kisha huwa kinafungwa kwenye mdomo wake kwa kutumia kamba, ili ndio yale maji ambayo imeweka ndani yasimwagike. Qalu ya Rasulullah, hao masahaba wakasema, ewe mtume wa Allah, inna ardhana kathiratu aljirdhani, hakika ardhi yetu ni ardhi ambayo hawa wanyama ambao ni jirdhan wako wengi sana huko kwetu. Na hii jirdhan ni aina fulani ya wanyama ambao ni katika familia ya panya, ingawa wanakuwa ni wapanya wakubwa kiasi, alafu kisha baadaye wanakuwa na mkia mrefu, na ukiona ni kama panya kabisa, isipokuwa ani huwa wako sampuli sampuli, tafadhali, na wanaishi huko mwituni. Sasa wakamwambia Mtume, sisi kwetu kuna mapanya wa aina hii wengi sana, wala tabqa biha asqiyatul adami, na huwa chombo kilichotengenezwa na ngozi hakibaki kwa sababu ya hao mapanya, wanakula kabisa vyombo hivyo. Ukiweka chombo chako ambacho ni cha ngozi unapata kimeumaumwa, hakuna kilichobakia. Afadhali hivyo vyombo ambavyo ima ni vya udongo ama vya mbao, naelewa kidogo vinaweza vikadumu kwa sababu ya kuwa haviliwi na hao panya. Faqala Nabiyullahi sallallahu alayhi wasallama, akasema Mtume wa Allah rehma na amani ziwe juu yake, wa in akalatha aljirdhanu, tumieni hivyo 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 vyombo vya ngozi hata kama vitaliwa na hao panya. Wa in akalatha aljirdhanu, hata kama vitaliwa na panya, hivyo hivyo ndio vyombo vya kutumiwa. Wa in akalatha aljirdhanu, hata kama vitaliwa na panya. Akarejelea hayo maneno mara tatu kwa kuonesha mkazo na mkokotezo ya kuwa hakuna njia nyingine, hakuna otherwise, ni hivyo hivyo, mtumie hivyo vyombo ambavyo nimwambia vya ngozi, na vile niliwakatazeni basi mkatazike. Qala waqala Nabiyullahi sallallahu alayhi wasallam, anasema mpokezi wa hadithi ya kuwa akasema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, lil Ashaji Abdul Qaisi, mwambia huyu al Ashaji Abdul Qaisi, akamwambiaje? Inna fika, hakika kwako wewe, la khaslataini, uko na sifa mbili, yuhibbuhum Allahu, sifa ambazo anazipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Alhilmu, sifa ya kwanza ni upole, wal anatu, na sifa ya umakini katika mambo, yani hauna pupa wala haraka, yani mambo yako unapeleka kimakini kabisa, na kisha wewe ni mpole.
Sifa mbili ambazo ni katika sifa njema, alhilmu wal anatu. Kwa hivyo hadithi hii tumeona kuwa ndefu, ingawa kama tulivyosema pale mwanzo wake ni kuwa ni hadithi ambayo tushaisoma pale mwanzo wa kitabu na tukataja faida nyingi zinazopatikana ndani ya hadithi hii. Lakini sasa tutataja baadhi ya faida ambazo pia tutakuwa ni kama tunaziongeza kwa sababu ya hadithi hii imetajwa mara pili na kisha ikazidishwa baadhi ya mambo ambayo hayakuwemo katika hadithi ile ya mwanzo. Kwa hivyo faida ya kwanza, kama tulivyosema huku mwanzo, hapa pia tunasema hivyo ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwakaribisha wageni vizuri na kisha akawasikiza alivyowasikiza, na kisha baadaye ni kuwa sasa ndio wale wageni wakamueleza lengo lao la kuja, wakamwambia sisi tungekuwa tunakuja mara kwa mara, tunatamani hivyo tuje tupate elimu ya dini, lakini kinachotuzuia ni hofu ya maadui ambao wanapatikana kati yetu na wewe. Ndio sababu huwa tunakuja tu mwezi mtukufu peke yake, katika miezi mitukufu, vinginevyo tungekuwa tunakuja mara nyingi. Sasa wakawa wanataka waambiwe mambo ya dini ambayo yatawasaidia hao, na kisha pia itakuwa ndio dawa wataenda kuifanyia kwao, kufikishia kwa wale wenzao. Kwa tukasema hichi kikundi kilionesha hamu kubwa sana ya kutafuta elimu. Wakasafiri kutoka makwao huko mpaka kwa Mtume, hakuna sababu nyingine isipokuwa ni kwa ajili ya kuja kusoma mambo ya dini yao. Lakini sasa Mtume akawatajia mambo manne katika mambo ambayo aliwaambia kuwa wayatekeleze, maamrisho, na pia akawakataza mambo manne. Na tulisema wakati ule ya kuwa licha ya kuwa Mtume amesema alisema kuwa ataamrisha mambo manne, lakini wakati wa kuyataja akataja zaidi ya mambo manne. Nadhani tulieleza kwa sababu gani alifanya hivyo, kwa hivyo hakuna haja kurejelea. Kwa hivyo lile ambalo tumelenga kulisema leo kama faida ambayo ni mpya, haikuwa katika wakati ule tukaisema, ni kuwa alwasailu laha ahkamu almaqasid. Alwasailu laha ahkamu almaqasid, yani vitu vinavyokufikisha kwa jambo fulani na kwa makusudio uliokusudia, vitu hivyo huwa vinachukua hukumu ya kile ulichokusudia kukifanya. Vile vitu ambavyo vinakufikisha kwa kufanya jambo fulani, basi vitu hivyo huwa hukumu yake ni hukumu ya hicho kitu ulichokusudia kukifanya. Kwa hivyo ikiwa umekusudia kufanya jambo ambalo ni haramu, limekatazwa, basi vyote vitakavyokufikisha katika jambo hilo ni haramu pia. Na ikiwa umekusudia kufanya jambo ambalo ni la lazima, ambalo ni la wajibu, basi vyote vitakavyokufikisha katika jambo hilo pia ni wajibu, ambavyo hauwezi ukatekeleza jambo hilo la wajibu mpaka hivyo vitu vipatikane, basi vitu hivyo pia vitakuwa ni vya wajibu. Na ikiwa mfano umekusudia kufanya jambo ambalo ni la sunna, basi hivyo vitu ambavyo pia vitakufikisha kwa jambo hilo ambavyo hauwezi ukafikia sunna hiyo mpaka vitu hivyo pia itakuwa ni sunna. Kama pia ulichokusudia kufanya ni makruhu, basi pia vitakavyokufikisha kwa jambo hilo pia vitakuwa ni makruhu. Kwa hii ni kaida muhimu sana ambayo maulama wa usulu huwa wanaitumia. Lakini sasa kaida hii kwa mtazamo wa hadithi hii tunaitumiaje? Tunaitumia pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokataza hao masahaba kutumia vyombo hivi vinne. Hivi vyombo asili yake havina makosa wala havina uharamu, lakini sasa vimekatazwa kwa sababu ni wasila, yani vinawafikisha katika kunywa pombe, kwa sababu ni vyombo ambavyo vikiwekwa ndani yake juice, yani kinywaji kitamu, basi kwa haraka zaidi hicho kinywaji hubadilika kikachachuka na kisha baadaye kikageuka kikawa kina ulevi.
Sasa kwa sababu ya kuwa vyombo hivyo ndio vinasababisha, basi vikaharamishwa ili ndio wasifikie kwa hilo lengo ambalo limekatazwa. Kwa hivyo ndio sababu hii kaida tunaitumia katika mlango huu na hadithi hii ya kuwa alwasailu laha ahkamul maqasid, alwasailu laha ahkamu almaqasid. Lakini sasa tukijiuliza, mbona Mtume akakataza hivyo vyombo ambavyo tunaona kuwa havina shida yote, na kumbe tushajua kuwa kumbe amevikataza si kwa sababu ya kuwa vyombo vyenyewe vina shida, isipokuwa amevikataza kwa sababu ya kuwa hivyo vyombo hupelekea mpaka watu wakanywa pombe. Kwa hiyo ndio sababu akavikataza. Sasa ikiwa hiyo ndio sababu, sasa kuna kaida moja muhimu sana ambayo hutumika kwa mtazamo huo. Kaida yenyewe huwa inaitwa saddu dhara'i. Saddu adh-dhara'i. Saddu manake ni kuzuia, adh-dhara'i ni wingi wa dharia, na dharia manake ni alwasila, ani kiunganishi, ila shay'in, kitakachokuunganisha mpaka ufikie kitu fulani. Hiyo ndio maana ya dharia katika lugha. Lakini katika istilahi tunapozungumzia kuhusu dharia, manake makana dhahiruhu alibaha, ni kitu ambacho katika uwazi wake kimeruhusiwa na hakina shida, ni kitu ambacho ni sawa kutumia. Lakini kitu hicho kikawa yufdhi, kinakupelekea na kufikisha ilal mafsadati, kwa mambo ambayo ni mabaya, au alwuqu'i fil haram, ama kinakufikisha katika kuingia kwenye haramu. Sasa hicho kitu kinaitwaje? Adh-dhari'a katika istilahi ya maulama. Kwa vitu kama hivyo huwa sisi tunakatazwa Waislamu tusivifanye, hata kama asili yake vimeruhusiwa, lakini vikiwa vinatupelekea katika kufanya mambo ya haramu, basi inakuwa pia vyote vinaharamishwa ili visikufikishe kwa ile haramu kubwa, licha ya kuwa asili yake vitu hivyo vilikuwa nini? Ni mubaha na ni jaiza na ni halali. Kwa hivyo mfano mzuri ambao unaweza ukatumia kwa jambo hili la saddu dharai ni kauli Allah subhanahu wa ta'ala, anasema wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi, usiwaseme kwa ubaya kiasi cha hao kuchukulia kuwa umewatusi. Ingawa utakuwa mwambie ukweli, lakini hao watachukulia ule ukweli wako kuambia ni kama tusi. Usiwaseme kwa ubaya alladhina yad'una min dunillahi, wale wanaoomba asiyekuwa Allah, wanaoabudu masanamu. Fayasubbu Allaha adwan bighairi ilmin, na kisha hao wakamtukana Allah kwa uadui pasi na elimu, ani kwa kule kuonesha uadui na nyinyi na yule mnayemwabudu, kwa vile nyinyi pia mmewatukania wanavyoabudu, wakamtusi Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa jambo la kumtusi Allah ni jambo ambalo ni haramu, tena uharamu wake ni mkubwa zaidi. Ingawa kuwasema masanamu kwa ubaya na hata kusema wanaoabudu masanamu kwa ubaya ni jambo ambalo asili yake ni sawa. Asili yake nini? Ni sawa. Naelewa? Nabiullah Ibrahim tunajua kuwa alipokuwa na kataza babake kuabudu masanamu, alimwambia ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wala yubsiru wala yughni anka shay'a. Lakini licha kumwambia hivyo kwa lugha nzuri, babake aliona bado ni kama ametusiwa, na ikabidi aanze kumtishia mtoto wake ya kuwa mimi nitakupiga mawe, nitakupiga mawe kabisa, la arjumannaka wahjurni malia, na uniache kabisa, enda zako. Kwa hivyo ina maana kuwa ikifika kiwango cha kuona hawa, nikisema kuwa nitaje tu hawa masanamu kwa ubaya, basi hawa watageuka waanze kumtaja Allah pia kwa ubaya, na itakuwa mimi ndio sababu. Sasa Allah akasema ukiona hivyo basi acha, usiwataje hao masanamu wao kwa ubaya, ili iwe ni sababu ya Allah kutotajwa kwa ubaya wala kutusiwa. Sasa kwa nini tukataza jambo hili? Ni mimbabi saddi adh-dhara'i, mimbabi saddi adh-dhara'i. Kwa hivyo ndio sababu hapa Mtume pia tuona ya kuwa ametumia kaida hiyo. Mtume hapa kwenye hadithi ametumia kaida hiyo ya kuwakataza Hawa maswahaba hivi vitu ambavyo aliona kuwa akisema kuwa wakataze pombe, ani itakuwa umekataza kile ambacho ndo haramu, lakini sasa hivi vitu huenda vikawafikisha katika pombe bila hao kutambua. Mtu aweke nini kinywaji ambacho ni halali kwa vyombo hivyo, kisha akitoa anachukulia tu kuwa ni kinywaji cha kawaida ambacho ni halali, akinywa kumbe anakunywa pombe kwa kutoelewa. Sasa ili isifikie hapo, ni kuwa wakakatazwa kabisa kabisa kabisa. Naam. Na ndani ya Uislamu kuna mambo mengi tu ambayo tunajua kuwa yamekatazwa kwa ajili ya kaida hii ya saddu adh-dhara'i. Katika kaida hii ya saddu adh-dhara'i, kwa utapata kuwa mfano tumekatazwa kwenda kufanya ibada karibu na makaburi. Lengo ni nini? Ni kwa sababu ya kuwa ili isije jambo hilo likatupelekea kwanza kuabudu hao waliozikwa hapo, kwa sababu kule kuabudu waliozikwa hapo ni jambo la haramu na ni jambo ambalo halifai. Lakini sasa je, kitakachotupelekea kufanya hivyo nini? Ni hilo. Picha tumekatazwa ni kwa sababu hiyo, kwa sababu asili ya kuabudiwa asiyekuwa Allah ilianzia kuanzia picha. Wakachonga masanamu, kisha baada ya muda kupita wakaanza kuabudu hayo masanamu. Kutapata kuwa mambo mengi ukiona kuwa kuna jambo ambalo la kufikisha katika jambo la haramu, ni afadhali kufunga mlango huo, ni afadhali kufunga mlango huo. Na ndio sababu hata maulama wa sunna baadhi yao wakaharamisha kabisa na wakakataza kabisa mtu asisome somo la nini, somo la majazi, yani mlango wa majazi ambao ni mlango unaopatikana kwenye nini, kwenye balagha, somo la balagha, na ndio kama ani kitovu cha balagha, sababu katika balagha utapata asilimia kubwa ya balagha ni tashbih na ni majazi. Sasa wakasema kuwa Muislamu asisome kabisa mlango huu. Kwa nini? Ni kwa sababu ya mlango huu wasaddu dhara'i, kwa sababu ya kuonekana kuwa wengi ambao walijihusisha na somo hilo na wakaanza kulitumia katika mambo yao ya dini, walielekea wakaonekana kuwa wameanza kutumia katika mlango wa kufanyia sifa za Allah mabadiliko ambayo ni ya makosa, ani yuharifuna sifati llahi. Sasa maulama akiwemo Sheikh al-Islam bin Taimia, Ibn Qayyim na wengine walipoona hivyo wakaona kwa sasa ili tusianze kusema kuwa hao wataribu sisi tutatengeneza, hao wanaharibu sisi tunarekebisha. Wakaona kuwa afadhali mlango ufungwe ili ndio watu wasalimike na shari za watu wale. Lakini baada ya muda na baada ya kueleweka ya kuwa kwa nini walikataza watu wasome mlango huu wa majazi, na ikieleweka ya kuwa sababu yake kubwa ilikuwa ni saddu dharia au saddu dharai. Sasa maulama baadhi yao wakasema ya kuwa ni vizuri mtu akisoma mlango huo basi asome kwa tahadhari, na iwe akishasoma asiutumie kabisa katika masala ya asma'illahi wa sifatihi. Usitumie kabisa masala majazi katika sifa za Allah na katika majina ya Allah. Lakini kwa sababu ya kuwa ni jambo ambalo linapatikana katika lugha ya Kiarabu, sasa yaruhusiwa kutumika kwa mambo mengine yasiyokuwa nini, asma'illahi wa sifatihi. Naelewa? Kwa sababu katika masala haya ya majazi maulama waligawanyika, maulama wa sunna wengine wakataza moja kwa moja, haifai kusoma somo hilo na mlango huo, na pia hairuhusiwi kabisa kutumia jambo hilo la majazi, si kwenye Qur'ani wala si kwenye sifa za Allah na majina yake, wala hata si katika mazungumzo ya kawaida, yani lisitumike kabisa, kwa hivyo liachwe. Huu ni msimamo mkali ambao ulichukuliwa kwa sababu ya nini? Mlango huu wa saddu dharai, kuzuia watu wasifikishwe kwa kutumia mlango huo kufikia katika nini? Kufanya tawil sifati llahi. Lakini kuna wengine ambao wakasema madamu lengo kubwa la kukatazwa ni kulinda sifa za Allah na majina yake yasifanywe tawil mbaya, Basi tufanye kuwa huo mlango usitumike katika mambo hayo peke yake, lakini kwa mengine iruhusiwe. Kwa hivyo yule atakayeingiza majazi katika sifa za Allah ndio tutasema kuwa huyo asa amepotoka na ameleta jambo ambalo ni halikubaliki, lakini atakayetumia katika mambo mengine iwe yaruhusiwa. Kwa hivyo wakasema hivyo, lakini bora zaidi Muislamu, hasa sisi Ahlus-Sunna Jamaa, si vizuri kuendekeza kutumia sana lugha ya majazi majazi, istiara istiara, sijui kinaya kinaya katika mazungumzo, na ni kwa sababu utafanya mpaka wasioelewa wajue kuwa kumbe majazi ni jambo ambalo la kubalika, na kwa sababu hawaelewi wapi latumika na wapi alifai kutumika, huenda wakasikia latumika mahala pasipo fa kutumika, na wakaona kwa pia tulisikia Sheikh fulani akitumia majazi, na wakashindwa kuelewa kwa kumbe yule alikuwa akitumia mahala ambapo ni sawa, lakini na huyu anatumia mahala ambapo si sawa, na ikabidi nini, wakubali na wapotee. Hasa kwa sababu hiyo ni vizuri zaidi kuto tumia sana lugha hii ya majazi unapokuwa unazungumzia mambo ya dini, ili watu wafanyaje, wajue kuwa jambo hili ni jambo ambalo lina hatari fulani na waliepuke, kwa sababu ya mlango huu wa saddu adharai. Kwa hiyo ni faida muhimu sana iliyopatikana kwenye mlango huu. Lakini jambo lingine ambalo pia ni faida tunayopata kwenye hadithi hii ni hii sehemu ya mwisho. Hawa maswahaba baada ya kuambiwa na mtume kuwa asitumie vyombo hivyo, wakamwambia mtume, lakini sasa mtume, tusipotumia na sisi tutumie kile ambacho atuambia chombo kilichotengenezwa na ngozi, na kwetu kuna panya wengi, sasa itakuwa maana yake tunapata dhiki kwa sababu hivyo vyombo vinaliwa na panya. Kwa hivyo itakuwaje sasa? Hapa mtume akafanyaje? Akwambia hata kama ni hivyo iwe ni hivyo. Sasa hai mtume aliwajibu hivi kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kuwa udhuru yao waliotoa ni udhuru ambayo mtu anaweza akafanyaje, akachukua tahadhari na kisha isimpate, na kisha ifanyaje, isimpate. Kwa si sababu ambayo inapelekea mpaka eti sasa waruhusiwe mambo ambayo yanaonekana kuwa yatawaingiza katika haramu, eti kwa sababu ya kuwa sasa panya wale wanaosumbua, kwa hivyo itakuwaje? La. Kwa sababu gani? Ule usumbufu wa panya ni usumbufu ambao unaweza ukaepukika, ni usumbufu ambao unaweza ukaepukika, na madamu ni jambo ambalo hata kama lina dhiki lakini laweza kuepukika kwa njia moja ama nyingine, basi fanyeni bidii muepuke kuliko kuendekeza kutumia vile ambavyo vitaelekeza katika haramu. Na nyinyi mwajua hata huko Uswahilini panya ni wengi. Kuna nyumba nyingi tu ukianza kuulizia shida ambazo wanazo hawatakosa kutajia pia nini shida panya ndani. Lakini pamoja na hivyo watu wanaishi na watu wanavaa nguo, licha kuwa panya ni adui wa nini, wa vitu vingi. Akipata nguo anakula, anatafuna, anatoboa toboa, akipata vitu. Lakini hivi unapata kwa nini watu hawaachi kusema kwa sasa tutafanyaje, tusivae nguo, tutafute nguo ya chuma ama sijui ambao, eti kwa sababu hizi nguo za kawaida hizi zinaliwa na panya. Hapana, ni kwa sababu mtu anaangalia kwa vile zinaliwa na panya, acha nitafute nini, kama kabati nzuri ama sanduku nzuri, ama hawa panya, acha nianze kutangaza vita na hao, nianze kuwapiga vita, kuwaua kwa njia hii ama nyingine mpaka wapungue. Alimradi nini ni kuwa, lakini maisha yaendelee. Maisha fanyaje? Maisha yaendelee. Kwa jambo lolote ambalo waweza kulifanya hata kama ni kwa dhiki, ni bora ulifanye kuliko kuwa unataka usilifanye alafu ruhusiwe jambo la haramu ambalo uharamu wake uko wazi kabisa, ama la sivyo linakufikisha katika jambo la haramu kama tulivyoona kwenye hadithi hii.